على نهجك مشيت ومنك استقيت نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، في اليوم 11 من شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، آمين. أحبتي في الله، ورد عند البخاري من حديث أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya 11 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na atughufurie teleza zetu, hakika yake yeye ni muweza. Ahibati fillah, ikiwa hadithi yetu ya leo asli yake iko kwa Bukhari kutokana na hadithi ya baba yake Mas'ud ambaye ni Uqba mtoto wa Amri ambaye ni Al-Ansari, ni miongoni mwa wakazi wa Madinatul Munawwara, Al-Badri, sahaba ambaye kwamba aliyeshuhudia vita vya Badri radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika ukweli wa mambo ni kuwa miongoni mwa yale ambayo kwamba walioyakuta watu kutokamana na maneno ya mitume waliotangulia ni huu msemo usemao, ikiwa wewe hauna haya basi fanya utakalo. Naam, ikiwa mtu hana haya basi anakuwa yeye hakuna chochote ambacho kwamba chenye kuweza kumzuia yeye kutokamana na kufanya jambo alitakalo, kwa sababu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine, alhayau min aliman, haya hutokamana na iman. Bimaana mtu anapokuwa yuko na haya, basi haya ile itakuwa ni yenye kumkontroli yeye kutokamana na kufanya mambo machafu. Hawezi akafanya mambo machafu kwa sababu imani yake ambayo kwamba ndio asli ya nini, haya ambayo kwamba alionayo itakuwa ni yenye kumkontroli. Lakini ikiwa mtu hana haya, je, ni kitu gani ambacho kwamba kilicho na nafasi ya kuweza kumkataza yeye? Bila shaka hakuna kitu ambacho kwamba chenye kupata nafasi ya kuweza kumkontroli yeye na kumkataza kufanya jambo. Ndiyo asumulia Mtume sallam katika hadithi hii ya kuwa miongoni mwa misemo ambayo kwamba ikitumika zamani hadi leo ni msemo huu usemao, ikiwa wewe huna haya basi fanya ulitakalo.
نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa hii ya haya, hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.